Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Dai bwana, poa sana.
Mambo yanaenda?
Da, alhamdulillah mambo yanaenda vizuri kabisa.
E bwana, Simba tumeona mmeanza kuwatema wale ambao hamwahitaji kwenye msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na mashindano mengine ambayo Simba itashiriki. Katika wale ambao mmeshaweka pembeni, mchezaji gani ambaye labda imekuuma ukizingatia labda kulikuwa na uhitaji bado ndani ya klabu ya Simba aweze kufanya kazi na klabu ya Simba?
Nikiongea kama shabiki nitakwambia mimi naona sawa, lakini nikiongea kama mwanamichezo, unajua mchezaji akiwa amewatumikia nyinyi kwenye klabu yenu, awe amefanya vizuri amefanya vibaya, yani kwa maana mliishi naye tu, akiondoka huwezi kujisikia vizuri. Unajua kibinadamu unaona kama vile anaenda sehemu, yani anatoka sehemu nzuri anaenda sehemu mbaya, lakini huwezi jua kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ana mipango na kila mja wake. Umeshanielewa? Na kauli ya kusema kwamba tuwahitaji hapana, ila nafikiri ni wanaenda kupata malisho sehemu nyingine kwa sababu ni ndo mpira ulivyo. Umeshanielewa? Kwa maana kwamba Simba watamhitaji mtu mwingine na yeye pia anatakiwa na timu nyingine. Pia kuna kitu kinaitwa maslahi hapo kwenye mikataba, kuna maslahi, huenda maslahi yao pia yamefanyaje, yameongezeka kwenda sehemu nyingine, au wao wenyewe waliamua kutaka nafasi ya kwenda kucheza. Kwa hiyo wamekubaliana pande zote mbili kwa wachezaji kuachwa. Lakini ukiniambia yupi ambaye imeniuma, mimi wote imeniuma. Ila kwangu ukweli kabisa, kwa sababu Musa Pinpin Camara sio kwamba labda alishindwa kuonyesha au labda alikuwa amezidiwa uwezo labda kwenye nafasi yake na mtu mwingine, ila yeye alikuwa majeruhi ndo alimweka nje. Sasa unajua majeruhi amemweka nje msimu mzima, kuna kitu kinaitwa riski, na sisi tulikuwa tunakataa kuriski kwa Musa Pinpin Camara kwa sababu anaweza akarudi hapo akawa hana kiwango, lakini kwangu ni golikipa ambaye ametuonyesha ubora wake na golikipa ambaye nafikiri ni golikipa wa kihistoria kwa Simba Sports Club, kwa sababu tumeenda naye mpaka finali ya CAF Confederation. Umeshanielewa? Na yeye ndo alotupeleka nusu finali ya kwanza Simba kwenye miaka hii ya hivi karibuni, zaidi ya miaka 20 ametupeleka nusu finali kwa mara ya kwanza kwa mikwaju ya penalty miwili siku na Al Masry hapa Benjamin Mkapa. Umeshanielewa? Kwa hiyo mchezaji ambaye ana memory kubwa sana na Simba Sports Club kulinganisha na wachezaji wengine wengi pale. Umeshanielewa? Kwa Musa Pinpin Camara kwangu niliona kwamba kama ingetokea angebaki, isingekuwa tatizo na wala isingekuwa story kubwa kwa Simba, kwa sababu naamini wana Simba wengi tunajua uwezo wake na tulitamani angeendelea kuwepo, lakini hatuwezi jua ndani labda kulikuwa na nini, na pia ameondoka, tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake mama.
Kwa jicho lako ukimwangalia Kasali, Jibri Kasali pamoja na Pinpin Camara, ukiwa shabiki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, umeshuhudia kiwango ambacho Pinpin Camara amekionyesha wakati akiwa Simba kabla hajapata majeraha, lakini vile vile umeangalia kiwango cha Jibri Kasali akiwa na klabu ya Simba. Yupi hapa mlinda mlango ambaye amefanya vyema zaidi kuliko mwenzake?
Ukiniambia kwa wao wawili yupi amefanya bora, kwa maana ya tukiachana na numbers au tukiachana na aina ya uchezaji au tukiachana na zile nisemeje, yani zile teamwork yani. Musa Pinpin Camara amefanya vizuri kuliko Jibril Kasali. Lakini ukiangalia teamwork Jibril Kasali amefanya vizuri kuliko Pinpin Musa Camara, kwa sababu Kasali unajua msimu huu ameondoka na makombe mawili. Tena kombe moja kubwa kabisa la CRDB Federation ambalo anatambulika mpaka na CAF. Tena ameona amecheza na timu ngumu kabisa. Jibril Kasali ameondoka na muungano finali na Yanga Africa. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametengeneza, ameseti profile yake yeye kwenye nafasi yake, lakini kilichotofautiana kwa watu wawili ni kwamba Jibril Kasali amekutana na timu imara sana tofauti na Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo Musa Pinpin Camara ni golikipa ambaye alikuwa anafikiwa mara nyingi sana, kwa hiyo tulikuwa tunaona ule uwezo wake tofauti na Jibril. Jibril Kasali kufikiwa mara nyingi. Kwa hiyo kuna wakati ile timu inasababisha golikipa hapa aonekane mzuri au asipate zile kashikashi. Kwa hiyo hauwezi kumjaji pia kingine na muda ambao ameutumia Jibril Kasali. Lakini kwangu mimi ni moja kati ya mashabiki ambao nina imani na Jibril Kasali kwa sababu kwanza Simba imara, pili ni golikipa ambaye amesema muda mchache sana. Na pili tukienda naye msimu ujao atakuwa anazidi kuzoea mazingira, anazidi kuzoea ile pressure kwa sababu hajawahi kukutana na pressure kama alokutana nayo hapa Tanzania, timu kubwa kama Simba. Kwa akishaendo ile pressure vizuri, akishazoeana na kila mchezaji, na pia atakuja kufanya mazuri sana, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mechi za Niger sometime. Nilikuwa naangalia kwenye nikishaziona mechi za Niger naona akiwa na Niger ni golikipa mzuri na kiongozi, umeshanielewa? Yaani mzuri na kiongozi, na unaona kabisa mbona huyu haya anayafanya hapa Niger hayafanyi akiwa na Simba. Nikaja kugundua huenda ugeni na ile pressure ya timu yenyewe, kwa sababu yeye akija Simba anajiona mchezaji mdogo ujue. Lakini akiwa Niger ni mchezaji mkubwa pale kwao. Kwa hiyo akija Simba anajiona mdogo, kuna muda hawezi kumfokea Chama labda, au sometimes anashinda kumfokea Tule. Ukitazama wenzake wana mafanikio pengine kuliko yeye, amecheza vilabu vikubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ile bado hana ile hali ya kuonyesha kwamba mimi ni golikipa wa aina gani. Lakini tukisha anza naye msimu, ameshinda CAF, ameshinda CRDB Confederation, ameshinda Muungano, amecheza mechi zote kubwa na Yanga na Azam, umeshanielewa.
Akianza msimu manake mechi ya kwanza ni Ngao ya Jamii na Young Africa, hawezi kuhofia kwa sababu ana mechi nayo tatu. Ameshacheza na Azam mechi mbili, kwa hiyo hawezi kuhofia tena. Kwa hiyo ataanza kuonyesha sasa yale makali yake. Naamini msimu ujao Jibril Kasale atafanya vizuri. Lakini ukiniuliza mimi golikipa yupi alifanya alikuwa mzuri kuliko mwenzie, Musa Pinpin Camara alikuwa mzuri kuliko Jibril Kasale.
Bwana, sambamba na hilo tunaona Simba sasa mmehamia kuweka kambi Afrika ya Kusini. Mlianza na Lucien Delok, kabla ya Lucien Delok mlianza na Fadlu Davids, mkaja na Lucien Delok, mkaja na Neo Maema, hivi sasa mnaye Steven Barker, lakini tunasikia tayari mmeshamalizana na Cresto, sasa hivi mnahamia kuweka kambi kwa Peter Shalulile. Bwana, hizi habari zikoje?
Peter Shalulile Shashaman.
Anaitwa
Peter Shashaman Shalulile. Unajua mimi timu yangu ni timu ambayo ina ushawishi. Miongoni mwa timu tano tu zenye ushawishi barani Afrika huwezi kuiacha Simba Sports Club. Na ndio maana unaona story kama hizo zinakuja. Zamani ilikuwa ngumu sana kumpata striker kama Peter Shalulile. Umeshanielewa eh? Ni nahodha pale Namibia, ni striker hatari miongoni mwa striker hatari Afrika. Leo anakuja Simba Sports Club kwetu ni habari nzuri na ni habari kubwa. Lakini pia ushawishi unatokana na vile ambavyo Simba ameanza kufanya, kwa sababu Rushine yuko pale amecheza na Mamelodi Sundowns. Amecheza na Peter Shalulile. Neo Maema yuko Simba Sports Club, amecheza na Peter Shalulile. Kwa hiyo ukusikia taarifa kwamba Peter Shalulile anakuja Simba sio habari tena. Umeshanielewa kwamba ni rahisi, kwa sababu akiangalia wenzake pale wapo, timu kubwa inafanya vizuri, ni timu shindani Afrika, kwa anaweza kuja. Kwangu mimi ni story nzuri sana. Lakini pia soka la Afrika la South Africa ni limeadvance tofauti na soka letu sisi. Kwa hiyo unaweza kukuta mchezaji umemtoa Chipa United, lakini akaja hapa akafanya vizuri kuliko mchezaji ambao umemtoa kwenye ligi labda ya Senegal ambaye ni MVP wa Senegal, timu bingwa Senegal au timu bingwa Ivory Coast. Inawezekana mchezaji asiwe mzuri kuliko mchezaji ambaye amecheza Chipa United au Stellenbosch ya wapi ya South Africa, kulingana na nini na ligi yao ukubwa wake. Umeshanielewa? Lakini pia Peter Shalulile sio mchezaji wa kumzungumza. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kwetu sisi kama Simba na lazima tumekita sana kambi pale, kwa sababu kwanza kocha ni wachezaji ambao anawajua na ni ligi ambayo anaijua. Kwa hiyo nafikiri asilimia kubwa ya usajili wa msimu huu unatokea South Africa kwa sababu ya mapendekezo ya mwalimu.
Bwana, kama Simba mtafanikisha kumnasa Cresto pamoja na Peter Shalulile bila kusahau Thapelo Maseko. Maana huyu nilimsahau huyo. Thapelo Maseko naye anatajwa kwamba huenda akatua kwenye viunga vya Msimbazi. Mkifanikiwa kuwanasa wachezaji watatu, tuitazame Simba ya namna gani kuelekea msimu ujao wa mashindano ya ndani kwa maana ligi kuu, CRDB, kombe la Muungano, lakini vile vile tuangalie ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba itakuwa ni timu ya namna gani na mkianza tarehe 12 dhidi ya watani zenu Young Africans?
Kwa ligi ya ndani hapa mimi sipendi sana kuizungumzia kwa sababu ya chupli chupli zimekuwa nyingi sana hapa. Unaweza kukuta Simba akawa bora kabisa, anaweza kuifunga timu yoyote barani Afrika, lakini utashangaa kija ndani hapa mambo yanakuwa mengi, mara unashangaa penalti imekataliwa, mtu kafunga goli refa kakataa. Mimi ndani wasipendi sana kuzungumzia kwa sababu bingwa huwa anaandaliwa. Lakini Simba kama itawapata kweli Kaleso, Peter Shalulile, Thapelo Maseko atakuja pale kuongeza nguvu na kina Libasse, akina Aura Chama, Selemani Mwalimu, akina Yusuf Kagoma wakiwa pale wote kwa pamoja kwa kikosi chetu ambacho tumemaliza nacho msimu, Simba bingwa Afrika msimu ujao.
Hebu rudie tena maneno yako kwanza.
Nakwambiaje? Ikitokea Kaleso ameingia Simba Sports Club, Peter Shalulile pamoja na Thapelo Maseko akaja kuungana na kina Libasse Aura Chama, Elie Mpanzu Kibisawala, Selemani Mwalimu chini Yusuf Kagoma na Sanekante. Simba bingwa msimu ujao, klabu bingwa Afrika.
Kwa nini Simba awe bingwa wakati tayari kuna vilabu vingine kama Pyramid FC, ukiangalia kuna RS Berkane na zenyewe zimekuwa za moto, hata Mamelodi Sundowns yenyewe na yenyewe imekuwa ya moto sana.
Unajua Simba ambayo imemaliza msimu huu, yani huu msimu tumemaliza, msimu ambao umeisha, ile Simba ni Simba hatari sana. Mimi huwa ni muumini mkubwa sana wa timu za Afrika na mechi za Kiafrika. Napenda sana kuangalia mpira wa Afrika. Naangalia sehemu ambayo Afrika tunapambana sana bado haijakaa sawa ni eneo la ushambuliaji. Maeneo ya ushambuliaji timu nyingi bado. Umeona timu ambayo ina eneo zuri la ushambuliaji ilikuwa ni Mamelodi Sundowns, eneo lao la ushambuliaji lilikuwa zuri sana. Alafu akafuata Pyramids. Maeneo yao ushambuliaji kidogo yalikuwa kidogo afadhali, lakini Pyramids Mayele ameondoka. Umeshanielewa? Mamelodi Sundowns bado wana aina fulani ya mpira ambao kama wanakutana na timu ambayo inashambulia vizuri na wanatengeneza nafasi na wanazitumia, bado Mamelodi anafungika. Kwa hiyo nikaitazama Simba Sports Club kwa namna anavyocheza, Elie Mpanzu kwa namna anavyocheza Libasse, utulivu wa Chama, Neo Maema, umeshanielewa?
Juu Selemani Mwalimu, kama nitapata striker kama Peter Shalulile. Hebu vuta picha, una Thapelo Maseko, una Kareso. Yani hao watu inatakiwa yani kwamba anayetoka moto anaingia moto. Yani eneo letu la ushambuliaji itakuwa ni eneo hatari mno. Umeshanielewa kusema hapa interview moja na wewe bwana wewe Mnyasa nilikwambia. Yani eneo la ushambuliaji la Simba ni sawa sana na Ufaransa. Yani ukiwafunga ndo story, sio wao kukufunga wewe. Umeshanielewa? Kwa hiyo nikasema watakuwa mabingwa kwa sababu nimeziangalia timu nyingi sana zinazoshiriki ligi ya mabingwa msimu huu, labda zikafanya maajabu kutokana na mpira ndio ulivyo. Lakini timu nyingi ambazo ziko pale zimeingia msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, na uhakika kabisa 90% wanafungwa na Simba Sports Club.
Bwana, mimi kidogo napata kigugumizi. Manake sajili hizi ambazo tunazisikia mnyama Simba akiweza kufanikiwa, manake tayari unahitaja Simba kama bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2026 2027. Bwana, haya unayosema ni ya kweli ama ni kwa sababu tu majina makubwa?
Hapana, sio ushabiki. Kwa sababu nikisema labda nazungumzia ushabiki, mimi nimekwambiaje? Nimezitazama timu nyingi. Kwa mfano National Ahli msimu huu hayupo ligi ya mabingwa. Yuko shirikisho. Kule yuko Pyramids ambaye ndo mgumu, ambaye anaweza kusema huyu anashindana. Umeshanielewa? Anaweza kushindana. Ameingia Fes Maghreb wale wa Morocco kule, ambao ni timu mpya, ni timu ngeni. Najua ana ugeni wa mashindano, hawezi kuja kutushangaza sana. Umeshanielewa? Hawezi kuja kutushangaza. FAR Rabat anafungwa na Simba. Yaani umeshanielewa? Timu ambayo anaweza kwenda kumshindana na Simba ni timu mbili tu ambazo mimi nimeziangalia kwenye ile list ambazo zimeingia ligi ya mabingwa. Anaweza kwenda kuzishangaza ni timu mbili. Mamelodi Sundowns na Pyramids. Timu nyingi zimeingia mpya. Hata Libya unavyoona kina Mayele wameenda sio nani. Kuna timu bingwa wa Libya ujue mpya. Ni timu ambayo ni ngeni kabisa bwana. Ni timu mpya. Kwa hiyo ni timu ambazo wakikutana na Simba wanakuja kama underdog. Na wakija kama underdog Simba unamjua bara lake. Yaani si ukija kama underdog Simba anakufanya vibaya. Sasa Simba ambaye anakufanya vibaya ni Simba ya Joshua Mutale, ya Edwin Balua, Awesu Awesu, Simba ya kina Dese Mukwala, na walikuwa wanafanya watu vibaya. Hebu just imagine wewe mwenyewe eneo la ushambuliaji la Simba liwe na Libasse, Aula, Chama, Elie Mpanzu. Aongezeke Thapelo Maseko, Kareso, Peter Shalulile, una Selemani Mwalimu. Hilo eneo wewe unataka Mwalimu anazitupa tu jezi, hapo anapiga filimbi atakaye acheze. Yani anapiga filimbi atakaye jezi ndo anaingia. Kwa sababu Thapelo Maseko unampa mbavu moja, mbavu hiyo hiyo ndo anacheza Elie Mpanzu au mbavu hiyo anacheza Libasse. Libasse akianza Thapelo anakuwa nje. Ikitokea Kareso kaanza, manake Aula aanze nje au Mpanzu aanze nje. Peter Shalulile akiwa anaumwa anaanza Selemani Mwalimu. Hebu unaionaje hiyo Simba? Hapo nina Neo Maema na Chama Clatous inside 10. Umeshanielewa? Aanze nani mnachagua wewe, aanze Chama, aanze Maema. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa timu yangu kama kweli sajili hizi za Simba ambazo zinazungumzwa zitafanikiwa, kwa sababu mimi kikosi ninacho cha kushindana. Kilichokuwepo ni kwamba wanakuja kuongezewa nguvu. Hebu just imagine wakiongezewa nguvu, Simba bingwa 26 27.
Simba bingwa.
CAF Champions League.
Bwana, tumalize na sakata la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah amerejea Singida bila shaka.
Yeah, alikuwa hana uwezo wa kucheza timu kubwa. Yaani kwa namna mwenyewe amejitengenezea ile status yake, ni mchezaji ambaye hawezi kucheza timu kubwa kwenye maisha yake.
Na tuanze kuangalia wachezaji wanaotoka Ghana kuja kucheza ligi kuu ya NBC Premier League ama ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa mfano ukimwangalia Bernard Morrison, ukimwangalia Augustine Okla Magic na Jonathan Sowah, ni wachezaji wa namna gani kwa maana ya tabia zao, kwa maana ya maadili yao, heshima yao kwenye kuheshimu namna ya kuzitumikia timu zao. Tuangalie hili kwa mapana. Kwa nini Jonathan Sowah anashindwa kuitumikia Simba? Tumeangalia hilo. Augustine Okla alishindwa kuitumikia Simba, akaenda upande wa Young Africans na kwenyewe akashindwa. Bernard Morrison japokuwa alifanya vizuri akiwa na klabu ya Simba, lakini kuna matukio ya kinidhamu na yenyewe yalikuwa yanamsumbua. Kwa nini wachezaji toka Ghana?
Ni tabia tu. Unajua mimi sipendi kuzungumzia taifa. Yaani ile ni tabia ya mtu binafsi. Umeshanielewa? Kwa sababu sisi kabla hawajacheza au kina Morrison, akina Augustine Okla, tulikuwa na mtu anaitwa Gianni. Ushaona, tulikuwa tuna mtu anaitwa James Kotei. James Kotei ukizungumzia viungo bora wa chini, dimba la chini, yani namba 6 ambao wamewahi kupita Simba Sports Club, huwezi kumwacha mtu anaitwa James Kotei. Sio, umeshanielewa? Alikuwa Mghana, mshikaji alikuwa Mghana. James Kotei anaondoka Simba, sisi tulikuwa hatuna namna wakati, yani tulikuwa tunasema kweli muda ni swala tu la muda. Ingekuwa kama jambo bwana mchezaji akimaliza mpira anatakiwa abaki hapo hapo kwenye klabu yani. Sisi James Kotei angebaki na ni Mghana mshikaji. Umeshanielewa? Hakuwahi kugombana na mtu, hakuwahi kuwa na skendo mbaya, hakuwahi kufanya kitu chochote kibaya. Unashanielewa? Akina Nicolas Gyan wamecheza Simba kwa mafanikio makubwa, hawakuwahi kufanya kitu chochote kibaya. Tena wamecheza kwa mafanikio kuliko hao ambao unawataja. Umeshanielewa? Kwa hiyo ile ni tabia ya mtu. Unajua Kuna wakati yani kuna mtu huwa anatamani kutrend, yani kwamba yeye anataka aonekane ni mtu tofauti kwenye jamii. Umeshanielewa kwamba hiyo ni tabia yake yeye mwenyewe. Mfano kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah kwanza sio mchezaji mzuri. Umeshanielewa, na anajijua kama yeye mwenyewe sio mchezaji mzuri. Ila ni mchezaji ambaye aliwahi kubahatika kutengeneza aina fulani, yani kuaminisha watu kwamba mimi niko hivi. Lakini sio top striker labda useme anatishia kwamba anazidi kina Medi, anazidi kina John Bocco, anazidi kina Mugalu, akina Mayele, akina Mistambwe, wamepita akina Maswela kibao, labda kina Jason Tegete. Wamefanya vitu vikubwa kuliko hata yeye yani kwenye ligi kuu. Kwa sababu kitu ambacho amekifanya yeye hata Salum Aiyee ameshafanya, wameshafanya kina George Mpole, umeshanielewa? Wameshafanya kina Abraham Musa. Yaani sio kitu kikubwa labda kitu cha kutisha. Tena amefanya vitu kwenye timu ndogo, Salum Aiyee amefanya kwenye timu ndogo, George Mpole amefanya kwenye timu ndogo, lakini amefanya Jonathan Sowah akafunga goli 13. Watu wampiga kelele kwa sababu tu mgeni. Umeshanielewa? George Mpole amefunga goli 17 akiwa na Geita Gold. Umeshanielewa? Salum Aiyee amefunga goli 16. Umeshanielewa? Alikuwa sijui yuko na Ruvu, sijui na timu gani, yani wamefunga magoli wakiwa wapo na timu ndogo. Umeshanielewa? Kitu ambacho amefanya Jonathan Sowah cha kawaida. Kwa hiyo sisi wenyewe tulimpamba, tukampa hizo mileage kwamba tumempa hizo spotlight, at the end of the day akaja kufanya vitu vya kijinga. Simba nao akaingia kwenye mtego kutaka kuwakomoa Yanga kwa sababu alikuwa anaonyesha na mapenzi na Yanga na engineer. Simba akataka kuikomoa Yanga, wanaenda kumsajili mchezaji kwa mihemko kwa sababu Jonathan Sowah alikuwa naamini alikuwa hafiti kwa aina ya mchezo ambao Simba wanacheza. Sisi ni Runyasi. Mpira wetu unatambaa hata kama striker, lakini lazima uonyeshe kwamba unao uwezo wa kukaa na mahali kucheza mpira. Jonathan Sowah hawezi kwa juu kucheza mpira. Ni mtu ambaye anatakiwa kutengenezewa. Maana na kufunga magoli, kufunga goli 12 ama 13 ni mtu striker wa kawaida.
Maanake kwa Simba imepata hasara.
Hasara kubwa sana ambayo tuliipata. Na moja kati ya vitu ambavyo naamini viongozi wenyewe waliona kabisa kwamba ujinga. Na ndio maana unaona hata msimu huu wakajaribu kutaka kumpamba yule pale Mwasinduumwe, watu wanashindwa kwa sababu unaweza ukampamba mtu amefunga magoli 17 msimu huu akiwa na Singida, akaenda Yanga, Simba au Azamu asikupe hata goli 8. Umeshanielewa? Yule pale Jonathan Sowah amefunga goli 13 akiwa na Singida, akaja Simba akafunga goli 3. Akajiona tena vijipo vya kwapa, akakutana na pale Simba timu kubwa kuliko yeye, wamemweka bench, at the end of the day hapa anarudi Singida. Na naamini hawezi kufanya makubwa kwenye nchi hii.
Bwana, mimi nikushukuru na nikutakieni kila la heri.
Asante sana.